Hello. Ni vyema kutambua kwamba baada ya kufikiria kitu miaka mingi kinajirejea pamoja na kukihisi. Kama ni cha kudhoofisha, maanake ni kwamba mwili unaitika, unakubali mifumo ya kifikra, mifumo ya moyo, hisia, na inakuwa ni moja ya sehemu ya hicho ambacho kimekuwa ni mwenendo wa muda mrefu. Kwa hivyo ukifikiria kwa muda mrefu na kuhisi kwamba hauna furaha, ni lazima matokeo yatakuja hivyo hivyo kwamba hauna furaha, kwa sababu mifumo mwanadamu inakuwa inachukua kile ambacho attention, yani umakini, pamoja na mapigo ya moyo, pamoja na hisia na vibration ya mwili inafanya kila siku, baadaye inakuwa ni mfumo wake wa maisha. Kwa hivyo kila tunapofikiria mambo yasiyokuwa na tija, basi tunakuwa sehemu ya mambo hayo.